Habari gani? Mambo ni vipi? Ah, it's been a while. Okay, bwana, leo na jambo nataka tuzungumze. Lipo, litakuwepo na litazidi kuwepo. Leo bwana, nataka nizungumzie pressure ya mafanikio. Bwana, pressure ya mafanikio ni nini? Pressure ya mafanikio ni ile hali ya mtu ama kijana kujihisi kuwa yuko nyuma ya muda wake katika engo ya maendeleo, na hii inatokana na utandawazi. Dunia iko wazi sana. Kuna watu kwenye mitandao ya kijamii ni kweli wamefanikiwa na wanachokionyesha ni kweli kabisa kinawahusu, lakini kuna watu katika mitandao ya kijamii wana fake life. Sasa choice ni ya kwako mwenyewe. Ukiamua uamini kile unachokiona ndio sahihi, ni wewe. Ukiamua uamue kwamba kile unachokiona ni sehemu ya inspiration na ni sehemu ya kukufanya upambane, ni sawa. Lakini nitakwambia kitu, watu wengi wanapitia katika pressure ya mafanikio na wanatumia muda mwingi sana kuaminisha watu katika jamii kwamba wamefanikiwa, lakini ukweli wanao wenyewe. Nitakwambia kitu, sio kila kitu unachokiona kwa jicho lako kinaweza kikawa ni kweli. Kuna vitu vingi sana ni vya uongo na watu wanatudanganya. Kaa nikwambie kitu, kuna wimbi kubwa sana la watu ambao wanapambana sana kutuhakikishia kwamba wamefanikiwa, lakini nyuma ya pazia sivyo hivyo, ni uongo mtupu. Wanatumia nguvu kubwa sana kutuonyesha kile ambacho wanataka wao si tukione kuliko kile ambacho chenye uhalisia. Sasa kuwa makini katika kudadavua hapa. Katika hayo wanataka kutuonyesha, kuna mambo ni ya kweli na kuna mambo yanaweza kawa ni sababu ya kukufanya wewe ukapata nguvu ya kutafuta. Mafanikio yana sura tofauti kulingana na fikra zako, lakini mafanikio yana utaratibu na mafanikio yana plani. Hauwezi kulala ukaamka wewe umefanikiwa. Huo ni uongo, huo ni uongo kabisa. Wengi waliofanikiwa hawatuelezi ukweli, wanatuambia stori ambayo wanataka sisi tuijue, lakini sio kweli. Kwenye mafanikio kuna mambo mengi sana, watu wanapitia mengi sana, wanapitia hali ngumu sana, wanapitia matatizo makubwa sana ambayo pengine hawataki tu kutuhadisia, pengine kwa sababu zisizojulikana. Na kuna sababu nyingine, kuna mtu kumwelezea njia uliopitia inaweza kumkatisha tamaa. Kwa hiyo watu wanajaribu kututengenezea script ambayo itatupendeza machoni mwetu, lakini kiukweli mafanikio yana muda wake, yana njia yake. Kila mtu ana muda wake wa kung'aa, kila mtu ana muda wake wa kupata mafanikio. Sawa. Kila mtu anatamani kupata mafanikio, lakini hii namna inafanya watu wengine wanakosa raha sana. Hii namna inafanya watu wanakata tamaa sana. Lakini nitakwambia kitu, kila unachokiona katika mtandao kisije kukufanya ukajihisi wewe uko nyuma ya muda, ukajihisi wewe sio mpambanaji, ukajihisi kwamba wewe ni mvivu, ukajihisi kwamba wewe ni mshamba, ukajihisi wewe kama huna connection. Hapana, wewe ni mpambanaji, lakini umefocus sana kuangalia maisha ya watu wengine kuliko maisha yako. Maisha yana process, mafanikio yanakwenda kidogo kidogo. Inawezekana ukawa unapiga hatua chache chache, watu hawazioni wala hawakwambii kwamba wewe unafanya vizuri, lakini nitakwambia kitu, wewe unafanya vizuri. Kuna watu hata hizo hatua ndogo ndogo unazozifanya hawazifanyi, wanatuonyesha hatua za mbele katika macho yetu, wakati huku nyuma kote hawajapita. Kwa hiyo wewe uko vizuri, pambana, shikilia kile unachokifanya, naamini utafanikiwa. Njia ya mafanikio ina siri kubwa sana, inahitaji uvumilivu mkubwa sana, inahitaji subira kubwa sana, na kila unachokiona kwenye mtandao kinaweza kikawa cha kweli na kikawa msaada, na vingine vinaweza vikawa ni uongo na vinaweza vikakuangusha. Wewe uko katika njia sahihi na muda sahihi. Usipagawe na kile kinachoonyeshwa kwenye mitandao, ni uongo. Nikikuonyesha maisha yangu halisi ninayohisi, ninayoishi, unaweza ukasema labda nakudanganya, umenielewa eh? Lakini nitakwambia kitu kikubwa sana. Hayo maisha unayoishi yako ni very very pure na ni ya kweli, humdanganyi mtu.
Unaishi kwa mipango, unafanya kazi kwa bidii na unajituma sana. Kwa hiyo usije ukajihisi kila alicho nacho mwenzio ndo mafanikio. Hapana, yale ni matamanio yako. Unachokiona na kikakuvutia ni matamanio ama inspiration, lakini sio mafanikio. Mafanikio ni haya ambayo unayapiga hatua sasa hivi. Asante sana kwa kunisikiliza na kwa muda wako. Tukutane next time katika kipindi kama hichi. Ni kijana wako mpole. Show love for you. I love you. Thank you.